Hello, leo tutaangalia jinsi gani tunabadilisha background ya desktop, maana yake ile screen ya mbele, picha ya screen ya kompyuta yako. Jinsi ya kufanya hii tunatumia ni Windows 10. Ipo na tofauti kidogo na Windows 7 katika setting. Katika Windows 10 utabonyeza start, then utakuja hapa setting. Kuja setting utakuja hapa wameandika personalization, background, lock screen color. Kubonyeza pale una click pale, then utakuja kwenye background. Hizi ni muonekano wa background yangu. Utachokiona hapa ndicho background yako itakapobadilika. Hapo kuna muonekano hizi background, kuna picha. Ukiklik picha maana yake utaziona huku chini ni picha ambazo zipo kwenye kompyuta yako ambazo unazitumia. Pia zipo picha ambazo zipo automatic zipo katika hii kompyuta. Ukibonyeza hapo, ukichagua hapa solid color, maana yake unakutana na rangi hizi ambao unatumia rangi inabadilika, unachagua kama rangi gani, color gani unataka hapo. Hizi ni rangi, chagua solid color, inabadilika kama hivyo. Maana yake hiko unachokiona ndio kitakuwa kwa background yako. Ukija hapa kuja uchagua nyingine, ukachagua labda slide show. Slide show itakupa hivyo, itakupa hiyo mbalimbali, lakini zitakuwa zinabadilika kila wakati. Ukichagua hapa picha, ndo kama hizi picha. Kwa mfano unaweza kuchukua picha hii na kwa hivyo, chukua picha hii zinakuwa hivyo, zinakuwa hivyo. Chukua picha hii zinakuwa hivyo, chukua picha hii zinakuwa hivyo. Hizi ni picha. Chukua picha hii ya mwanzo na kwa hivyo. Lakini hizi kuni kama position ya hiyo picha. Kama ni tiles ndio maana unakuta inatokea vipande vipande vingi. Kwa unaweza kubonyeza hapa ukachagua labda center. Hii picha itakuwa center katikati tu kama unavyoona. Ukichagua hapa ukachagua fill. Fill maana yake itajaa picha moja katika screen nzima. Ukichagua tiles itatokea kwa vipande pande kama hivyo unavyoviona. Hapo ukimaliza utakuwa ushabadilisha. Ukiclose itakuwa imebadilika kama hivi unavyoona. Hivyo ndio jinsi ya kubadilisha background yako ya screen, ukachagua jinsi gani unataka ionekane kompyuta yako, screen ya kompyuta yako. Asante kwa kunisikiliza. Wow.